Kuna kijana mmoja jina lake ni David Damian Mulokozi ambaye ameonyesha mfano wa uongozi wenye upekee na ubunifu. Aliamua kuchukua management yake yote na kuwapeleka China kwa ajili ya mafunzo. Hii ilikuwa ni hatua kubwa, sio tu kwa sababu ya gharama, bali kwa namna alivyoona umuhimu wa kujifunza kutoka nchi ambayo imekuwa mstari wa mbele kwenye teknolojia, viwanda, uvumbuzi na biashara pia. China ni nchi yenye mfumo wa kipekee wa kimaendeleo, hasa kwenye teknolojia na biashara. Mulokozi aliona fursa kuwezesha wasaidizi wake kuona na kujifunza kwa vitendo jinsi ya uongozi bora, ubunifu na ufanisi wa kiteknolojia vinaweza kubadilisha kampuni. Kwa kufanya hivyo, alionyesha dhamira ya dhati kwa kuwekeza kwa wafanyakazi wake na maendeleo yao binafsi. Je, bosi wako au mwajiri wako, je, wamewahi kuwekeza katika kukupeleka kwenye mafunzo, warsha au semina za kitaalamu nje ya nchi? Kila kiongozi anayeamini katika ukuaji wa timu yake huwekeza kwao ili kuhakikisha wanaongeza thamani kwenye taasisi au kampuni. Ni muhimu kujiuliza, je, bosi wako ana maono kama ya David Mulokozi? Management ya Mati Super Brands Limited na Mati Group of Companies Limited ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji ndugu David Damian Mulokozi ilifanya ziara ya siku 10 nchini China kwa lengo la kujifunza na kupata uzoefu wa teknolojia za kisasa katika sekta mbalimbali. Ziara hii ililenga kukuza ufanisi na ubunifu katika uzalishaji wa bidhaa na huduma zinazotolewa na makampuni haya kwa kufuata mbinu za kisasa na za kimataifa. Katika kipindi cha siku hizo 10, timu ya management ilitembelea viwanda vingi vinavyoongoza duniani, hasa katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kama dawa za binadamu na mifugo, vipodozi, usindikaji wa matunda na vifaa tiba. Ziara hii ililenga kuimarisha uwezo wa makampuni ya Mati Super Brands na Mati Group katika kuboresha viwango vya uzalishaji kwa kuzingatia teknolojia za kisasa zinazoendelea kutumika kwenye masoko ya kimataifa. Moja ya maeneo muhimu yanayopatiwa kipaumbele wakati wa ziara hiyo ni sekta ya uzalishaji wa madawa. Timu ya management ilipata fursa ya kujifunza kuhusu uzalishaji wa madawa kwa kutumia mashine za kisasa na teknolojia bora iliyozingatia viwango vya kimataifa. Lengo kuu ilikuwa ni kuhakikisha kuwa bidhaa za afya zitakazozalishwa na Mati Group zitakidhi viwango vya ubora wa hali ya juu na kuhakikisha usalama wa watumiaji wa madawa hayo mara tutakapoanza uzalishaji. Aidha, ziara hiyo ilijikita pia katika kujifunza teknolojia ya utengenezaji wa vipodozi ambavyo viwanda vya China vinatumia mashine na vifaa vya hali ya juu katika uzalishaji wa bidhaa za urembo. Management ya Mati Group ilipata uzoefu wa jinsi ya kuboresha uzalishaji wa vipodozi kwa kutumia teknolojia rafiki kwa mazingira na zinazokubalika kimataifa. Vile vile timu hiyo ilitembelea viwanda vya usindikaji wa matunda ambapo walijifunza jinsi ya kutumia teknolojia za kisasa katika usindikaji, uhifadhi wa matunda ili kudumisha ubora wa bidhaa na kuongeza muda wa kuhifadhi. Teknolojia hizi zinatarajiwa kusaidia kuimarisha sekta ya usindikaji wa matunda kwa Mati Group na kutoa fursa za kuingia katika masoko mapya ya kimataifa. Eneo lingine muhimu lililotembelewa ni viwanda vya magari ya umeme. Timu ya management ilijifunza kuhusu teknolojia ya uzalishaji wa magari ya kisasa yanayotumia umeme ambayo ni rafiki kwa mazingira. Mbinu hizi za uzalishaji wa magari zinatarajiwa kusaidia Mati Group kufikia uwekezaji katika teknolojia za magari yanayotumia nishati mbadala ili kuendana na mabadiliko ya kimazingira na mahitaji ya soko la magari duniani. Zaidi ya hayo, management ilipata fursa ya kujifunza kuhusu mifumo ya kompyuta na teknolojia za kisasa zinazotumika katika viwanda vya kisasa. Teknolojia hizi zinasaidia kuboresha usimamizi wa viwanda na kuongeza ufanisi wa uzalishaji. Management ya Mati Group ilikusudia kuleta teknolojia hizi Tanzania ili kuboresha ufanisi wa viwanda vya ndani na kutoa bidhaa bora zaidi. Ziara hii ya siku 10 nchini China imekuwa na manufaa makubwa kwa Mati Super Brands Limited na Mati Group Company Limited, ambapo uzoefu uliopatikana utasaidia kuboresha uzalishaji na kuongeza ushindani wa bidhaa za kampuni hizi kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa. David Mulokozi, mkurugenzi mtendaji, aliwapongeza washiriki wa ziara hiyo na kusisitiza kuwa kampuni hizi zitaendelea kujikita katika kuboresha bidhaa na huduma zao kwa kutumia teknolojia za kisasa walizojifunza. Safari ya mkurugenzi wa Mati Super Brand Limited Bwana David Damian Mulokozi nchini China aliambatana na viongozi wafuatao: Bwana Goodluck Silayo, mkurugenzi wa fedha na mipango; Bi Angelinema Kiamel, mkuu wa idara ya rasilimali watu; Mhandisi Reginald Barnabas, mkuu wa idara ya uzalishaji na ubora; Bwana Gwandumi Mpoma, mkuu wa idara ya mauzo na masoko; Bi Aikande Lema, mkuu wa idara ya ugavi na manunuzi; Bwana Aquilin Makoi, mkuu wa idara ya usafirishaji, ujenzi na kilimo; Bwana Benjamin Molel, mkuu wa idara ya tehama; Bwana Mwidadi Mikidadi, mkuu wa idara ya ulinzi na usalama. Timu hii ikiongozwa na ndugu David Damian Mulokozi ilichaguliwa kwa uangalifu mkubwa ili kuhakikisha kila idara inawakilishwa. Kila mshiriki alitoa mchango muhimu kwa mafunzo na uzoefu uliopatikana katika ziara hiyo. Washiriki kikamilifu katika kutembelea viwanda, taasisi na teknolojia nchini China. Hakika David Damian Mulokozi ni mfano wa kuigwa.